Stanbic Bank Tanzania. Karibuni sana katika studio zetu.
Asante, asante sana kaka Salim.
Kwa kwanza Edward ndio yupi na Alvin ndio yupi?
Mimi ndo Edward Balandia.
Edward na Alvin, karibuni sana.
Asante
Sasa
Asante sana.
sana.
nataka nianze kuwauliza Alvin, miaka 10 iliyopita ulikuwa wapi?
Miaka 10 iliyopita nilikuwa niko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Najifunza kuhusu mambo ya uhasibu na kadhalika.
Banking.
Kabisa kabisa.
Ulikuwa unafikiria utakuwa hapa leo hii?
Sijawahi kudhani, sijawahi kudhani kabisa.
Eddie?
Mimi ni mkongwe kidogo. Kwa miaka 10 iliyopita nilikuwa tayari nimeshaanza ajira hapo hapo Stanbic nilipo leo.
Okay. Oh, bwana, si mchezo. Ah, basi miaka 10 ijayo utakuwa mkurugenzi mkuu pale Stanbic.
Asante sana.
Amen.
Endelea kushikilia hapo hapo. Karibuni sana. Leo tunazungumzia Lipa Simple na Stanbic Wakala.
Kabisa.
Stanbic imekuwa ikihamasisha sana matumizi ya Lipa Simple, na kwa msikilizaji ambaye anatusikiliza hivi sasa, Lipa Simple ni nini na inamsaidia vipi katika maisha yake ya kila siku?
Kabisa. Asante sana kaka Salim. Kwanza labda nianze kwa kutoa shukrani sana kwa Crown kwa kutukaribisha asubuhi hii ya leo tuweze kuongea maneno machache na Watanzania.
Karibuni sana.
Labda kujitambulisha vizuri, majina Edward Balandia, ni mkuu wa kitengo cha kidigitali na huduma za benki za kimtandao, digital and e-commerce. Na imekuwa muda mzuri kwa kuwa pia na sisi tunasherekea kampeni yetu ambayo imeanza mwezi wa pili inaenda mpaka mwezi wa 4, ambayo tunasema tembea na Lipa Simple.
Okay.
Nia kubwa ya kampeni hii ni kuwaelimisha Watanzania umuhimu wa kufanya malipo na manunuzi yote kimtandao. Tunataka kidogo Watanzania watokane na ile tabia ya kufanya manunuzi kwa kutumia cash, kwa fedha taslimu, na tunataka tuwabadilishe sasa watu hao waanze kufanya mambo yao kimtandao.
Kwa fedha taslimu.
Na moja kati ya huduma hiyo sasa ambayo inaweza ikawarahisishia ni hii Lipa Simple. Kwa Lipa Simple ni huduma ya malipo ya kimtandao.
Okay.
Kwa Watanzania wengi waga wanaijua kama lipa namba.
Aha.
Ama ile una scan msimbo, ile QR code. Sasa Stanbic na wenyewe tumeboresha huduma hiyo. Na kwa sasa inapatikana kupitia chaneli zetu karibia zote za kidigitali.
Okay.
Hapa tunaongelea USSD, tunaongelea internet banking na application.
Okay.
Kwa mteja wa Stanbic mwenye channel hizo anaweza kufanya hayo malipo. Ni malipo ambayo ni rahisi mno, hatua zake ni nyepesi sana sana sana.
Unafanyaje? Unafanyaje ku
Kwa application ama internet banking, kwa wale ambao wana hizo channel wakiingia, kuna makundi mengi ya huduma pale. Moja kati ya huduma hizo ni payment.
Aha. Yaani kwa mfano sasa hivi nimeingia mahali kwenye mgahawa nikanywa kahawa.
Akienda kwenye kama ukiwa kwenye mgahawa, basi mara nyingi utakuta kwenye migahawa mingi ama kwenye maduka mengi waga wanalipa namba. Kuna kale ka kibanzi wamekaweka hapo, kana kale ka barcode ama kuna namba.
Kuna kabako kile.
Basi kwa kutumia ile namba sasa, wewe unaingia kwenye channel zetu, unaingiza ile namba ya mtoa huduma, unaingiza kiasi ambacho unatakiwa kulipa, na hatua hiyo inakuwa umekamilisha kabisa.
Okay.
Baada ya hapo malipo yanaenda moja kwa moja. Kama ukiwa na application yako basi unaweza ukascan.
Ah, safi sana.
Kwa hiyo maana yake yenyewe huhitaji hata kuandika ile namba ya mtoa huduma.
Ala.
Ukielekeza simu yako janja kwenye ile barcode, una scan, inasoma, inakupa taarifa za mtoa huduma, unaingiza kiwango cha hela unachotaka kufanya malipo, na hapo unakuwa umekamilisha.
Inasoma tu.
Kwa hiyo huduma hii na kwa kuwa inaweza kwenda kwenye mitandao yote ya simu na kuelekea kwenye mabenki mengine yote.
Okay.
Kwa hiyo kwa maneno mengine ni kwamba inapatikana Tanzania nzima muda wote.
Ah, safi sana.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunapenda kutembea na fedha taslimu na kujionyesha onyesha.
Tuache, tuache, tuache. Tuache.
Muda umekwisha kabisa.
Kabisa.
Kwa hiyo hii unasema ndio imeanza mwezi wa pili.
Hii kampeni tumeianza mwezi wa pili. Huduma tumeizindua rasmi mwaka jana, lakini kampeni tumeianza mwezi wa pili mpaka mwezi wa 4 tutaenda.
Okay.
Lakini pia labda kwa kuongezea tu hapo, kwa kuwa tumesema ni Lipa Simple na nia yetu hapo ni kurahisisha malipo kama jina lenyewe linavyosema. Pia tumehakikisha kwamba tuwapunguzie ada ya kufanya zile transactions. Kwa ndani ya muda huo, ndani ya kipindi hiki cha kampeni, tumepunguza gharama.
Aha.
Mteja anaweza akafanya malipo yote anayoyataka kwa gharama isiyozidi 1000 tu. Tunataka tuwaonyeshe watu nguvu ya buku.
Wow.
Na tunajua tuko katika mwezi wa mfungo huu, tunataka kufanya funga za watu ziwe nyepesi kidogo.
Eh bwana.
Kwa hiyo tunapunguza gharama za watu 1000 tu na kwa kipindi hiki cha kampeni.
1000 katika kipindi hiki.
Labda kwa kuongezea tu, kwa kuwa Lipa Simple inaenda kwa makampuni tofauti tofauti, ikitokea mteja wa Stanbic anafanya malipo ya Lipa Simple kwenda kwenye namba ile lipa namba ya Stanbic, yeye hana malipo yoyote, ni bure kabisa.
Ndio. Hana malipo yoyote. Bure kabisa.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa kama mimi nimepokea mshahara wangu na nafanya shughuli zangu za kila siku, hii Lipa Simple inasaidiaje malipo yangu kwa mfano umeelezea jinsi ya kulipa vitu vya kawaida, lakini kwa mfano bili, ada za shule, pamoja na huduma nyingine.
Yeah. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Kwanza ni hatua zake ni chache. Hatua zake ni chache mno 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 mno. Nadhani kama watu ambao ni wateja wa Stanbic wanalijua hili na wale ambao sio wateja wahamie sasa Stanbic ili waweze kuelewa maneno yangu. Hatua zake hazizidi hatua tatu, unakuwa umefanya malipo. Lakini vile vile kama ulivyosema, unaweza ukafanya manunuzi ya bidhaa ama huduma yoyote masaa yoyote yale. Kwa hiyo kama uko kwenye mgahawa saa 6 za usiku na unakuja kujigundua kwamba huna cash, na hiyo sehemu inalipa namba ambayo kusema kweli ni maeneo mengi sana wanalipa namba za Stanbic, basi unaweza ukafanya malipo yako. Malipo ya ada, umeenda saluni, siku hizi mpaka kwenye magari ya kusafiria pia nao wanakuwa wanalipa namba. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba imerahisisha kwa kuwa huduma hii sasa hivi inapatikana karibia kila sehemu, na kwa kuwa tunataka kuwafanya watu watoke kwenye kutumia cash, sababu pia na yenyewe ina madhara yake, basi benefits za kutumia Lipa Simple ni nyingi sana sana sana.
Unasema inapatikana kila mahali. Mwenzangu Rama yuko Zanzibar hapo. Rama una
Mimi binafsi hapa nilipo ni mwendo wa dakika 2 walipo Stanbic na jengo lao zuri sana, niwapongeze, wako Mlandege, mtaa wa biashara. Lakini katika hali ya kawaida wanaosikiliza Zanzibar wanaweza kujiuliza hii Lipa Simpo ni kwa wateja wa benki tu au hata wasio wateja, na wakiwa wateja wanatofautikaje na wale ambao sio wateja?
Sawa. Sasa kwanza swali zuri sana, na Zanzibar hapo pia na sisi tupo Stanbic tumezindua tawi letu hapo mwaka jana. Kwa hiyo watu wa Zanzibar pia wasogee hapo kupata huduma zetu. Sasa kwa kuwa hizi huduma zinapatikana kupitia chaneli za kibenki, kama nilivyosema hapo mwanzo, ile USSD application ya Stanbic Bank ama internet banking kwa wale watu ambao wanataka kutumia kwenye makompyuta. Mara nyingi ili uweze kuwa na huduma hizo ni lazima uwe mteja wa Stanbic. Kwa hiyo mtu au mwananchi Mtanzania atahitaji aje Stanbic afungue ili aweze kupata huduma hizo.
kabisa, na kufungua account pale ni kitu rahisi kabisa.
Kabisa kabisa. Na kwa Stanbic tunaweza kufanya zoezi la kufungua account mtandaoni.
Aha.
Watu wanaweza wakapita kwenye peji zetu zile za Instagram, wataona kwenye ile bio yetu pale tunaita kuna link tumeweka pale ya kufungua account. Lakini vile vile mteja akipakua ile application yetu kwa mteja mpya, hatua ya mwanzo pale itamwambia ama itampa ruhusa ya yeye kwenda kufungua account. Anahitaji namba tu au kitambulisho cha taifa na atapata account yake hapo.
Ah, fantastic.
Yeah.
Sawa. Tumesikia pia kuna huduma ya Stanbic Wakala. Wakala ni nini na inatusaidiaje sisi ambao tuko kama mtu uko mbali na ATM mathalan?
Na hapa tumekuja na fundi wa uwakala. Kaka Avin, karibu.
Asante sana ndugu Salim. Na mimi kwa majina naitwa Avin Ngo, ni mkuu wa idara ya mawakala kwa Stanbic.
Ndio.
Nadhani ukituangalia wote ni vijana.
Vijana kabisa kabisa kabisa, nafurahi sana.
Na benki ina nia ya dhati kabisa kuhakikisha kwamba tunasogeza huduma karibu kabisa kwa wateja, na njia hizo mara nyingi ni mbili, kwa kutumia channel za kidijitali, lakini pamoja na kuwezesha vitu kama mawakala. Sasa kwa sababu benki haiwezi ikajenga matawi kila mtaa ama kila eneo, lakini katika kuongeza nguvu ama kuhakikisha tunafikia wateja wetu, mara nyingi huwa tuna extend service zetu kwa kupitia watu kama mawakala. Mawakala manake ni mtu ambaye yupo kwa niaba ya benki ama mfanyabiashara ambaye yuko kwa niaba ya benki, ambaye ataweza kumwezesha mteja wa benki kufanya miamala ya kuweka na kutoa pesa, lakini pamoja na vitu vingine vingi mbalimbali kama kulipa bili, kununua luku na kadhalika. Kwa Stanbic tumeweka nia ya dhati kabisa kuongeza mtandao wetu wa mawakala. Tuna miaka 3 sokoni, lakini tumeweza kufikia kila mkoa, na japokuwa Zanzibar tumeingia mwaka jana tu, tayari tushatanua wigo wetu, tuna mawakala kabisa kabisa kabisa.
Mmeingia kwa kishindo.
Inawezaje sasa kumrahisishia mfanyabiashara ama mteja katika shughuli zake za kila siku? Mara nyingi matawi unakuta saa 10 amefunga, mambo mengine yanaendelea, lakini tunafahamu kwamba biashara lazima ziendelee mpaka wengine saa 1, saa 4. Kwa hiyo tuna mawakala ambao wanafanya kazi hadi masaa 24 tayari kuhudumia wateja wetu, lakini tuna mawakala ambao wana extend mpaka saa 3, saa 4, which means inaongeza ule flexibility ya Wafanyabiashara na wateja kuaccess fedha zao kwa muda wowote. Lakini mbili, huhitaji kwenda umbali mrefu kwa ajili ya kwenda kupata huduma. Maana yake unaweza ukatoka tu nyumbani, mtaa wa nyumbani, kuna wakala karibu, ukafanya miamala yako na mambo mengine yakaenda. Na sisi tumechagua mawakala wetu kwa vigezo vya hali ya juu sana ili kuhakikisha kwamba huduma zote zinapatikana kwa muda wote na kwa usahihi. Tuko hapa kwa ajili ya wateja wetu, na kitu ambacho naweza nikahakikisha ni kwamba Stanbic ina nia ya dhati kabisa. Kwa kuweka hata vijana kusimamia vitu kama hivi ni nia ambayo inaonyesha kwamba twende na spidi ambayo wateja wetu wanakuwa wanahitaji katika kupata huduma.
Safi sana. Kabisa. Ramabi, kuna kitu nataka kuuliza hapo?
Na binafsi nataka kujua kwamba Lipa Simpo na huduma ya wakala Stanbic zinafanyaje kazi kwa pamoja ili kuweza kuifikia jamii kwa kiasi kikubwa tunapozungumzia Tanzania, Zanzibar na Tanzania kiujumla, kwa mikoa na watu ambao wanafanya shughuli mbalimbali.
Labda nianze kwangu kwa kuiongelea Lipa Simpo. Kama tulivyosema, gharama zake ni nafuu sana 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 sana, na kwa kuwa tunataka tuwatoe watu kwenye matumizi ya hela taslim kama tulivyosema hapo mwanzo, basi tunataka tuhakikishe sasa tunawahamisha hao watu huku kwa sababu kuna manufaa mengi sana ya kufanya manunuzi kupitia hii mitandao na hizi channel badala ya kutumia fedha taslim. Kwa mfano tu, unajua ili uwe na hela taslim watu wanaamini tu ukishaiona pale mkononi. Lakini kuna hatua mpaka hiyo hela ifike pale mkononi. Ni either ulienda kwenye tawi la benki ama ulienda kwenye ATM. Kwa hiyo maana yake ni kama hela hizi zikikuishia, basi ni una hatua ya kufanya ili uweze kuipata hiyo cash. Wakati kama hela hiyo ipo tu kwenye mkono wako, kwenye kiganja chako kupitia hizi channel za kibenki, then inarahisisha hizo hatua za ufanyaji wa manunuzi ama malipo. Lakini unaondoa riski nyingine kama za wizi ama fedha feki na vitu vingine vingine kama hivyo. Kwa hiyo kusema kweli kuna benefit nyingi sana kwa Mtanzania ama mteja wa Stanbic, kwa sababu tunataka tuwavute na wale wasio wateja wa Stanbic wahamie huku ili waone hizi benefit za kutumia Lipa Simpo, kulipa kwa gharama nafuu zaidi. Lakini niongezee pia vile vile kwamba channel zetu pia nazo zina usalama mkubwa sana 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 sana. Kwa hiyo wasiogope, waje tufanye malipo kupitia Lipa Simpo.
Safi sana. Sasa kwa wale wafanya biashara wadogo wadogo ambao pamoja na wakati ambao wanakubali malipo kupitia hii Lipa Simpo, wao wananufaika vipi katika kusimamia fedha zao na kuweza kukuza biashara zao?
Swali zuri sana, kwa sababu kama tulivyosema Lipa Simpo ina upande wa malipo, lakini pia kuna kupokea kwa wale wateja. Kwa haraka haraka tu, na wenyewe wanafanana kama huyu mteja mmoja mmoja. Kwanza unaondoa athari hizi kama za hela za wizi for example. Sina uhakika neno zuri zaidi la Kiswahili la hela ambayo ni feki au tuite hela feki. Lakini vile vile kwenye biashara ndogo ndogo kunakuwa kuna matatizo ya chenchi.
Fedha bandia.
Kupa 10,000 sasa nimechukua kitu cha 7,500 hapo nitafutie chenchi yangu kidogo, inakuwa ngumu. Lakini benefit nyingine ni kwamba kwa kuwa hawaendi hawafanyi biashara zao kwa cash, kwa fedha taslim, basi wana usalama wa fedha zao. Wana usalama wa fedha zao. Malipo yote yanayofanyika huwaga yanaenda moja kwa moja kwenye account. Kwa hiyo rekodi zao za benki huwa zinaweza kuwasaidia pale mwisho wa siku unapofika wanataka kufanya zile reconciliation, kufunga mahesabu yao sasa, kujua siku ya leo tumepokea nini, kipi bado hakijaingia, inakuwa rahisi. Na rekodi hizi vile vile kwa mfanyabiashara huwa zinamsaidia kuweza kukopesheka, kwa sababu mabenki, ili tuweze kupata taarifa zako na takwimu zako, ili tuweze kujua sasa Bwana Salim unakopesheka, basi zile taarifa zako ambazo sasa zinaingia moja kwa moja kwenye akaunti yako zinatoa rekodi nzuri zaidi kwa huyu mfanyabiashara aweze kukopesheka hapo mbele.
Wanaangalia takwimu.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.